Countries of the world: Russia, Georgia, Azerbaijan,
Huko ndipo anapotokea Rais Vladimir Putin, binadamu wa ajabu alikuwa tishio duniani kote. Kutokana na umaarufu wake, imeibuka mijadala inayodai kuwa binadamu huyo hawezi kufa, kama alivyowahi kunukuliwa mwenyewe akitamka kwa matambo kuwa hakuna kinachoweza kumuua. Hii ni mara baada ya kuongoza jeshi la nchi yake ya Urusi kuishambulia Ukraine, kuua na kujeruhi maelfu ya watu tangu Februari 24 mwaka 2022 hadi leo hii. Wengi katika hoja zao juu ya mjadala huo zimeegemea kwenye vitu viwili. Cha kwanza ni kitu cha kitaalamu kinachoitwa immortal, yaani hii ni nadharia ya kukwepa kifo. Na kitu cha pili kinaitwa time traveling, yaani wasafiri katika muda. Je, ni kweli Rais Putin anaishi milele na ni msafiri katika muda? Kwa sababu The Brain Food leo hii imetukutanisha, basi nitashibisha ubongo wako kuanzia swali moja hadi jingine.
The Brain Food, chakula cha ubongo.
Katika moja ya makala za kisayansi inaelezwa kuwa ubongo wa mwanadamu haujawahi kuwaza kitu ambacho hakipo au hakijawahi kuwezekana au kuja kuwezekana, hasa kwenye dunia hii ya sasa. Kuna mengi ya kujifunza kuhusu maisha na vilivyo nyuma ya maisha ya kawaida. Wakati mwingine nadharia hiyo inatutaka tukubali kuwa kuna nguvu nyingine ya ziada inayoendesha na kutawala dunia hii tunayoishi, tofauti kabisa na ubinadamu. Katika hili wapo wanaosema wazungu wamekuwa na michezo au wanataka tu kutuchezea bongo zetu kwa mambo ambayo hatukuwahi hata kuyafikiria. Dan Brown ni mwandishi nguli wa vitabu vya kufikirika ambaye anasema kuwa kuna mambo mengi ya kufikirika, yawezekana vikawepo au visiwepo, lakini vinapenyeza ujumbe uliojificha. Pia Dan anasema kuwa ni wewe na imani yako tu, kwa sababu imenenwa, imani huponywa. Hivyo basi, Putin anatajwa kuwa ni kati ya watu wanaodhaniwa kuwa ni immortal people, yaani watu wasiokufa. Wanasayansi na wanafalsafa wamefikiria juu ya kutokufa kwa mwili wa binadamu, na wengine wamependekeza kwamba kutokufa kwa mwanadamu kunaweza kufikiwa kati ya miongo michache ya kwanza ya karne ya 21. Na hii ni kwa msaada wa teknolojia fulani kama vile quantum immortal. Hiki ni kifaa maalumu kinachomfanya mtu aishi baada ya kufa. Yaani anaweza kuzaliwa mtu ambaye akili yake inakumbuka na kuelezea matukio ya miaka mingi iliyopita kabla ya kuzaliwa kwake. Wataalamu wanasema kuwa watu wa aina hii wanatokana na nafsi za watu waliokufa na kurudi tena upya duniani katika mwili mwingine. Pia binadamu wa aina hii wanahusishwa na hali ya kuishi bila mwisho. Hali ya kuwa kwa upande wa imani za dini zinaeleza kuwa uzima wa milele ni uwezo wa Mungu pekee. Biolojia inaonyesha kuwa uhai wa mwili una mipaka, jambo ambalo sayansi na teknolojia hazikuweza kuivuka. Hata hivyo, toka zamani binadamu wameonyesha kwa njia nyingi hamu yake ya kuendelea kuishi kwa namna moja au nyingine. Gilgamesh ni mtunzi na mwandishi wa sanaa katika karne nyingi zilizopita kabla ya teknolojia kuwepo. Aliandika kitabu kimoja kati ya vitabu vya kwanza kabisa vya fasihi andishi, kitabu ambacho kinasimulia hadithi na habari za mtu aliyetaka kuishi milele, yaani immortal. Mnamo Novemba 2012, Brian Godawa, mwandishi wa filamu kutoka Marekani, aliandika kitabu cha Gilgamesh Immortal kinachoitwa Chronicles of the Nephilim Book 3. Katika kitabu hiki alielezea nadharia hiyo ya watu wanaoishi milele, yaani immortal. Kwa mujibu wa Brian kwamba nadharia hii ilikuwepo miaka mingi iliyopita tangu dunia ilipoumbwa na ilijitokeza katika kizazi cha Nabii Nuhu, ambapo alitokea mtu mmoja mwenye umbile kubwa sana aliyeitwa Gilgamesh, ambaye alianzisha safari ya kutafuta maisha ya milele katika ardhi iliyojaa vifo. Mbali na kitabu hicho, pia Gilgamesh aliandika filamu mbalimbali kubwa zinazofanya vizuri duniani kote kama vile To End All Wars, The Visitation, na akaandika filamu ya Change Your Life pamoja na filamu ya Noah. Kwa hiyo huyu ni miongoni mwa waandishi wakubwa wenye kuaminika duniani. Na kurudisha katika Biblia Takatifu, Luka 2:26 hadi 29 inaelezea kisa cha miaka ya zamani sana juu ya Simeoni, binadamu aliyeahidiwa na Roho Mtakatifu ya kuwa hatokufa kabla ya kumuona Masihi. Na ni kweli kabisa, Simeoni aliishi miaka mingi isiyotajwa hesabu hadi alipozaliwa Masihi mwana wa Maria. Siku moja katika hekalu baada ya Yesu kuzaliwa, ambako walikuwepo Maria na Yosefu, Simeoni aliitwa kwenda kumshuhudia Masihi. Alipofika, Simeoni alimbeba Yesu katika mikono yake. Kisha akamwambia Roho Mtakatifu ya kuwa, sasa unaweza kuichukua roho yangu.
Now let thy servant depart in peace according to thy word.
Na kweli baada ya hapo Simeoni hakuchukua muda, alifariki. Kwa hiyo watu wanamtaja Simeoni kama ni miongoni mwa imoto, kwa sababu endapo Masihi asingetokea kwa wakati huo, basi Simeoni angeendelea kuishi hadi leo hii. Swali linakuja, kivipi Putin akajumuishwa kuwa ni miongoni mwa watu wanaoishi milele? Putin anajumuishwa katika kundi la watu wasiokufa, na hii ni kutokana na ushahidi wa picha mbalimbali za kutatanisha ambazo zilipigwa kwa zaidi ya miaka 100 iliyopita katika nyakati tofauti. Kuna picha iliyopigwa mwaka 1920 ambayo inamuonesha aliyekuwa askari mmoja wa Urusi ambaye anafanana kila kitu na rais wa sasa wa nchi hiyo. Hapa namzungumzia Vladimir Putin, jambo ambalo si la kawaida kabisa. Kuna picha ya pili iliyopigwa mwaka 1941 ambayo nayo inamuonesha askari mwingine wa Urusi ambaye anafanana kabisa na Putin pamoja na yule askari aliyepigwa picha katika mwaka 1920. Kutokana na picha hizo, watu wakaanza kuwa na mitazamo tofauti juu ya rais huyo wa Urusi. Wengi wakawaza huenda basi Putin ameishi zaidi ya miaka 69 aliyonayo sasa. Wengine wanaamini kuwa Putin ni mythical, kiumbe asiye wa kawaida kabisa ambaye hana umri maalumu na ana uwezo wa kusafiri katika muda, yani time traveler. Tukizungumzia nadharia hii ya time traveling, tunaizungumzia sayansi inayomfanya mtu kuishi maisha ya zamani kabla ya kuzaliwa au maisha ya mbeleni baada ya kufa. Sawa na kusema kuwa unasafiri katika muda kurudi nyuma au kwenda mbele zaidi. Kusafiri katika muda ni dhana ya kusogea kati ya nukta fulani kwa wakati, inayofanana na kusogezwa kati ya pointi tofauti angani kwa kutumia kifaa kinachojulikana kama mashine ya saa. Kwa kawaida kila mmoja anasafiri katika muda, hasa tunasafiri kutoka mwaka mmoja hadi mwingine, na ndio maana kuna siku na tarehe za kuzaliwa. Lakini wote tunaosafiri katika njia hii ya kawaida, tunasafiri kwa makadirio ya kasi ndogo ya muda, yaani sekunde moja hadi nyingine.
Huku darubini inatusaidia kuona nyota zilizo mbali sana ambazo kwa kawaida ni ngumu sana kuziona. Lakini mwanga wa nyota unachukua muda mrefu sana kutufikia sisi huku tulipo. Hivyo tukiangalia mbingu kwa kutumia darubini, tunapata kuziona nyota jinsi zilivyokuwa za muda mrefu uliopita, yaani zimezeeka. Hali kadhalika tunapofikiria kuhusu kusafiri katika muda, inatulazimu tufikirie safari ya haraka zaidi ya sekunde moja hii ya kawaida. Na ndio maana kusafiri katika muda tumekuwa tukishuhudia kwa kutazama movie na kusoma vitabu vyake. Ingawa watu wengi wanabaki na maswali ya kujiuliza, je, ni kweli mtu anaweza kusafiri katika muda?
The Brain Food. Chakula cha ubongo.
Wanasayansi wanasema ndiyo, inawezekana kabisa. Hapa na kurudisha nyuma zaidi ya miaka 100 iliyopita, mwanasayansi maarufu duniani Bwana Albert Einstein alizungumzia kuhusu nadharia hii juu ya wasafiri katika muda. Nadharia yake hii aliita relativity, yaani uhusiano. Nadharia hii inasema kwamba muda na nafasi ni vitu vilivyounganishwa pamoja. Pia Einstein alisema kwamba katika dunia yetu kasi ya muda imepunguza na kuwekewa kikomo. Hivyo hakuna atakayesafiri kwa haraka kuzidi kasi ya mwanga kwa maili 186,000 ndani ya sekunde moja. Kwa hiyo ingekuwa kuna uwezekano wa kusafiri kwa kasi hiyo, basi ingewezekana kabisa mtu kusafiri katika muda na kurudi katika miaka ya nyuma au kwenda miaka ya mbele zaidi. Hata hivyo, inasemekana kwamba katika dunia hii kuna tundu moja tu ambalo ukifanikiwa kulipata unatoka nje kabisa ya dunia na kufanikiwa kusafiri katika muda. Albert Einstein alifanya hesabu za kisayansi kwa kutumia equation ya fizikia. Alimaliza ubao na ubao, lakini hakupata jibu la hesabu hiyo. Na endapo akatokea mtu akafanya hesabu hiyo vizuri, basi fomula hiyo ndiyo itatumika kumwongoza mtu kufanikiwa kupenya na kusafiri katika muda. Hivi vitu kwa jicho la kawaida ni ngumu sana kuelezeka, lakini wanasayansi wanathibitisha uwepo wake. Pia watafiti wanasema kwamba hii dunia ina umri wa miaka bilioni 4.54. Hivyo imezeeka sana. Eti na ndio maana kuna maradhi na vifo vingi vinavyotokea. Kwa mujibu wao kwamba dunia inakaribia kufika ukingoni. Hivyo kwa sasa wanafanya harakati za kutafuta sayari nyingine ya Mars ambayo itakuwa mpya na salama kwa watu, na watafanya mpango wa kuhamisha kabla ya dunia haijafika mwisho. Wenyewe wanaamini kuwa huko hakutakuwa na magonjwa wala vifo kama huku duniani. Kama mnakumbuka, katika karne ya 16 alikuwepo mwanamke mmoja maarufu aliyeitwa Martha Shipton, jina lake halisi Ursula. Huyu alikuwa na uwezo wa ajabu. Aliweza kutabiri maendeleo ya sayansi na teknolojia. Alisema kuwa itafika kipindi dunia itakuwa kama kijiji na watu watawasiliana kwa sekunde moja tu kutoka bara moja hadi jingine. Kipindi alipoongea hakuna alifikiria wala kujali, kwani ukizingatia kilikuwa ni kipindi ambacho teknolojia haikuwepo kabisa. Watu walimpuuza na kumuona mchawi na mzushi wa mambo. Lakini miaka ya baadaye ambayo ndio sasa, watu wanayakumbuka na kuyaamini maneno yake kwa sababu yale aliyoyatabiri yote yameshatokea. Hayo yote ni katika historia na matukio yaliyowahi kutokea duniani. Kuna watu huenda wasiamini kabisa na kudhani ni vitu visivyowezekana. Hebu tuviulize vitabu vya dini ambavyo kwa asilimia kubwa vinaaminika kwamba si maneno ya watu, bali ni maandiko kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Je, vyenyewe vinasemaje kuhusu kusafiri katika muda? Vitabu vya dini hasa Wakristo na Waislamu vinasema kwamba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kila kitu kinawezekana. Vitabu hivyo vinaelezea wakati uliopita, uliopo na hata ujao. Lakini kuna matukio mengi ambayo yanadhihirisha kuwepo kwa wasafiri katika muda. Biblia Takatifu Yohana 8:56 hadi 58, Yesu Kristo aliwaambia Wayahudi ya kuwa Ibrahimu alishangilia alipojua kuwa atashuhudia siku ya kuzaliwa kwake, kwani aliona siku hiyo na kufurahia sana. Wayahudi wakamuuliza, wewe hujatimiza hata miaka 50, inawezekana vipi uwe umemuona Ibrahimu? Yesu akawajibu kwamba yeye alikuwepo kabla ya Ibrahimu kuzaliwa. Na ukiangalia kwa kawaida, Ibrahimu alikuwepo kabla ya Yesu kuzaliwa. Kwa maana hiyo, Ibrahimu alisafiri katika muda na kwenda mbele hadi siku alipozaliwa Yesu Kristo. Pia naye Yesu Kristo alisafiri na kurudi nyuma hadi katika zama za Nabii Ibrahimu miaka 2000 nyuma. Pia katika Biblia Petro 3:7 hadi 77 inasema kwamba mbingu na dunia zimewekwa mpaka siku ile ya hukumu ya kuangamizwa kwa watu wasiomcha Mungu. Pia msisahau neno hili ya kwamba kwa Bwana siku moja ni kama miaka 1000 na miaka 1000 ni kama siku moja. Hapo imedhihirishwa kuwepo kwa wasafiri katika muda, kwani kuishi mwaka mmoja na kuwa sawa na miaka 1000 sio jambo la kawaida kabisa. Kisha Biblia Matendo ya Mitume 1:10 hadi 11 inasema kwamba baada ya Yesu Kristo kupaa angani, watu walibaki wakitazama mawinguni. Walitokea wanaume wawili waliovalia mavazi meupe na kuambia watu wa Galilaya ya kuwa, mbona mnasimama hapa mkitazama mbinguni? Yesu huyu aliyechukuliwa kwenda mbinguni atarudi tena kama mlivyomuona akienda mbinguni. Kama inavyofahamika kwa kusimuliwa na watu wa imani za dini kwamba itakapofika masiku ya mwisho wa dunia, Yesu atarudi tena duniani kufanya uongofu kutokana na fitna za mpinga Kristo, Masihi Dajjal, ambaye atafanya uharibifu mkubwa katika dunia. Na hapa tunaambiwa kwamba Yesu atarudi akiwa kama vile alivyoondoka mbinguni. Kwa maana hiyo, Yesu ni msafiri katika muda ambaye anaishi mpaka sasa tangu miaka zaidi ya 2000 iliyopita, na ataendelea kuwepo hadi siku ya Kiyama. Na katika kitabu cha Qur'ani tukufu pamoja na hadithi vimeonyesha matukio kadhaa ya watu waliosafiri katika muda. Hapa moja kwa moja na kupeleka katika kisa maarufu cha Mtume Muhammad, rehma na amani ziwe juu yake, katika safari yake ya Isra wal Miraj, Journey of Night. Yani hii ilikuwa ni safari ya usiku mmoja iliyotokea mnamo mwaka 621. Hii safari imeelezwa katika Qur'ani sura ya 17 inayoitwa Al-Isra kutokana na safari hii. Pia katika sura ya 12 aya ya 5, ya 43 na aya ya 100. Imeelezwa tena katika sura ya 37 aya ya 105 pamoja na hadithi mbalimbali zilizopokelewa na Imam Anas ibn Malik na Imam Ibn Abbas ambao walipokea kutoka kwa Mtume baada ya kurudi safari yake ambayo Waislamu wanaitambua kama ya kimwili na ya kiroho. Na safari hii ilikuwa na sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza ya safari yake ilikuwa Isra. Muhammad alisimulia kwamba alisafiri kwa kipando cha mnyama Burak. Burak ni mfano wa farasi mwenye mbawa na mwenye kasi zaidi ya farasi. Basi Burak ambaye aliletwa na malaika Jibril au Gabriel aliyekuwa kiongozi wa safari hiyo, walitoka Maka hadi msikiti wa Al-Aqsa katika mji mtakatifu wa kiimani kwa Waislamu na Wakristo, yani nazungumzia Jerusalem nchini Israel, ambako Muhammad alipata kuiongoza mitume yote katika swala ya pamoja. Na katika sehemu ya safari yake ya pili ilikuwa Miraj, ni neno la Kiarabu lililo na maana ya kiongozi. Basi Malaika Jibrilu alimchukua na kumpeleka mbinguni. Walivipita vipengele 7 vya mbingu. Mtume Muhammad alikutana na baadhi ya mitume katika kila mbingu, akiwemo Ibrahim, Musa, Yahya ibn Zakaria na Isa au Yesu. Muhammad alipata kusalimiana nao, kisha alichukuliwa na kupelekwa Sidrati al-Muntaha, sehemu ya miti ya mipaka ya mbingu, sehemu ambayo hakuruhusiwa yeyote kupita hata Jibrilu mwenyewe. Basi Mtume Muhammad alifanikiwa kukabidhiwa swala 50 ili awaletee waumini wake wa Kiislamu. Kipindi alipotaka kurudi, Nabii Musa alimshauri arudi kuomba punguziwe, maana alijua fika watu wake hawatoweza kuzitimiza. Basi Muhammad alirudi kwa Mwenyezi Mungu na kumwomba hadi alipokubaliwa na kukabidhiwa swala 5 kwa siku. Na hizi ndio swala ambazo waumini wa dini ya Kiislamu wanaziswali hadi leo hii. Hiyo ni kwa uchache tu, ingawa katika safari hii kuna mengi yaliyopata kutokea, ikiwemo Muhammad kuoneshwa mateso ya watu wa motoni ambao waliotenda maovu duniani. Pia alioneshwa starehe za watu wa peponi ambao walitenda mema duniani, pamoja na matendo yote yatakayotokea katika siku ya Kiyama. Basi Muhammad aliporudi safari yake alipata kuwahadithia maswahaba zake, na wengi walishangaa juu ya yote hayo kutokea ndani ya usiku mmoja. Kwa hiyo safari hiyo ni moja ya kusafiri katika muda, kwani alirudi nyuma na kukutana na mitume yote waliokufa miaka mingi kabla yake. Pia alienda mbele zaidi mpaka siku ya Kiyama kushuhudia yatakayotokea. Kisha akasafiri kurudi katika muda wa kawaida aliyopo na kusimulia watu wake kilichotokea. Pia katika Quran 18:9 hadi 25 inasimulia kisa cha vijana waliokimbilia katika pango na kutaka uokozi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Basi Mungu akawapitishia usingizi mzito sana. Vijana hao na mbwa wao walikaa miaka 300. Kisha akawazindua. Mmoja kati yao akawauliza, "Je, mnajua tumekaa muda gani katika pango hili?" Mmoja akawajibu ya kuwa wamekaa siku moja pekee, na mwingine akajibu wamekaa sehemu ya siku tu. Basi walimtuma mmoja kwenda kuangalia mazao kijijini kwao kama yaliharibika au la. Baada ya kurudi na kuhadithia yaliyokuwepo huko kijijini, ndipo walipogundua kumbe walikaa miaka mingi sana. Kwa hiyo hawa walisafiri katika muda kwenda mbele kwa kuishi miaka 300. Kisha walisafiri na kurudi nyuma katika muda wao wa kawaida. Katika Quran sura ya pili aya ya 259 inaelezea kisa cha mtu mmoja aliyepita karibu na mji uliosambaratika na kubaki magofu pekee. Akajiuliza na kusema, hivi Mwenyezi Mungu atafufuaje mji huu baada ya kufa kwake? Basi Mwenyezi Mungu alimfisha yeye kwa muda wa miaka 100, kisha akamfufua. Akamuuliza, je, umekaa muda gani? Mtu huyo akajibu, labda nimekaa siku moja tu au sehemu ya siku pekee. Ndipo Mwenyezi Mungu alipomwambia ya kuwa umekaa miaka 100, jambo ambalo hakuamini kabisa. Baada ya hapo akaambiwa aangalie chakula chake, vinywaji vyake pamoja na punda wake. Akakuta vyote viliharibika na punda alioza na kubaki mifupa. Baada ya kushuhudia hayo yote, alikiri na kusema kwamba Mwenyezi Mungu ni muweza wa kila kitu.
Huyu naye alisafiri katika muda kwenda mbele miaka 100, kisha akarudi nyuma katika muda wake wa kawaida.
The Brain Food. Chakula cha ubongo.
Hivyo ndivyo vitabu vya Biblia na Quran ambavyo vimetuonesha watu waliosafiri katika muda. Kwa hiyo vinathibitisha kuwa kwa Mwenyezi Mungu hakuna kinachoshindikana. Nakumbuka kuna mtu mmoja aliwahi kunambia, katika dunia hii muogope Mwenyezi Mungu kwanza, pia ogopa sana teknolojia, kwa maana kwamba kuna vitu vigumu kuamini lakini vinawezekana. Basi kuna kila sababu ya kutafuta na kujua dunia ya kweli kwenye mfumo huu wa kusafiri katika muda, yani time traveling. Kutokana na hayo, wataalamu mbalimbali wa nadharia wanasema kwamba Putin ni mtu mwenye nguvu asiyekufa. Kisha zikaibuka hadithi kwamba rais huyo ni kiumbe wa kizushi ambaye anaishi kwenye sayari yetu na kusafiri katika muda kwa miaka au maelfu ya miaka. Pia inasemekana kwamba Putin aliishi kwa muda mfupi miaka ya zamani sana, kutokana na kufananishwa na mchoro wa picha ya Mona Lisa iliyochorwa na mwanasanaa Leonardo da Vinci. Ukiangalia mchoro wa picha hii ya Mona Lisa halafu ukalinganisha na Putin, ni watu wanaofanana kabisa, jambo ambalo limewafanya watu wengi kufikiri kuwa huenda Putin alisafiri katika muda na kurudi nyuma hadi miaka ya 1500 na kuishi katika familia hiyo ya Mona Lisa kama ilivyoonekana ufanano wao. Historia ya mwanamke huyo maarufu duniani kote anayeitwa Mona Lisa ni kisa cha aina yake. Siku moja panapo majaliwa ya Mungu nitakuja kukuelezea kisa chake. Kuna picha nyingine ya General Voltinos aliyekuwa kiongozi wa Ugiriki katika karne ya 19. Anafananishwa sana na Putin. Pia wapo wanaodai kuwa huenda Putin alisafiri katika muda na kurudi nyuma hadi katika miaka hiyo ya 1800. Ukiachana na picha hiyo halisi iliyopigwa mwaka 2009 inayomuonesha rais wa Urusi akimwendesha farasi, pia kuna picha iliyosambaa TikTok inamuonesha Putin akiendesha mnyama aina ya dubu. Picha hii ilizua maswali mengi sana. Mtandao wa Snopes.com uliripoti juu ya picha hiyo. Siku chache baadaye Putin alijibu kuwa ameona picha hiyo inayomuonesha akimwendesha dubu, lakini alikana na kusema kuwa yule si yeye. Kwa mujibu wake, kulikuwa na picha aina hiyo kabla ya yeye kuzaliwa. Hii pia imewafanya watu wengi kuendelea kuamini kuwa Putin ni binadamu anayesafiri katika muda. Ukiachana na Putin, pia kuna watu wengi ambao walihusishwa sana kusafiri katika muda. Miongoni mwao ni Charlie Chaplin, aliyekuwa mcheza filamu na vichekesho maarufu duniani kote. Katika moja ya vichekesho vyake alionekana mwanamke aliyekuwa akifanya mawasiliano na simu janja. Kumbuka ilikuwa ni kipindi ambacho hakukuwa na teknolojia hiyo kabisa. Pia ukiangalia hata vichekesho vyake kwa kipindi hicho havikuwa maarufu kabisa kama ilivyo sasa, kwani wengi nadhani hawakuwa wakimuelewa alichokuwa anamaanisha. Cha ajabu, vichekesho vyake baada ya teknolojia kukua ndio vikawa maarufu na kupendwa na watu wengi duniani kote, kwa maana vinaendana na wakati huu. Wapo wanaosema kuwa huenda Chaplin alisafiri katika muda kwenda miaka ya mbele ambayo ndio sasa, kwa sababu aliyaishi maisha ya sasa ambayo hayakuwepo hapo awali. Ukitaka kuniamini juu ya hilo, jaribu kufuatilia vichekesho vyake. Mtu mwingine, Abraham Lincoln, aliyekuwa rais wa 16 wa Marekani, alifariki mwaka 1869. Na John Kennedy aliyekuwa rais wa 35 wa Marekani na kufariki mwaka 1963. Marais hawa wanafanana sana na wote waliuawa kwa kupigwa risasi sehemu ya kichwa mnamo siku ya Ijumaa.
Watu wanasema kwamba huenda alikuwa ni mtu mmoja aliyesafiri katika muda. Mtu mwingine wa tatu, Mesut Ozil, mchezaji wa mpira wa miguu maarufu duniani kote kutoka Ujerumani. Mchezaji huyu anafanana sana na Enzo Ferrari aliyekuwa mmiliki wa kampuni ya kutengeneza magari. Ferrari alifariki mwaka 1988. Ozil alizaliwa mwaka 1988. Kwa hiyo watu wanasema huenda akawa ni mtu mmoja, ila alisafiri na kurudi nyuma hadi miaka 88 na kurudi katika muda wa kawaida ambao ndio sasa. Hayo ni baadhi ya matukio na picha ambazo bado hazijapatiwa ufumbuzi wake mpaka sasa, kama ilivyo kwa Vladimir Putin na matukio yake. Huku wengine wanadai kuwa Putin ni kiongozi aliyekuwa na kawaida ya kupiga picha za kutisha ili awaogopeshe watu wake, huku wengine wakibaki kumuona ni kiumbe wa ajabu, hasa kutokana na maamuzi yake yanayoiogopesha dunia. Na bila shaka kwa sasa Putin amekuwa tishio duniani kote, kwani mataifa mengi yanahanya na kumhofia wasikiapo jina lake likitajwa. Kitu ambacho kinawashangaza wengi ni kwamba Putin anapokihitaji kitu chochote katika utawala wake huu, anakipata kwa gharama yeyote, bila kujali hata kama atamwaga damu za watu. Mfano mzuri tunaona kinachoendelea huko Ukraine. Ameongoza vita mpaka sasa, ijapo imekuwa tofauti na matarajio ya wengi waliodhani kuwa huenda nchi hiyo ingeshuka kiuchumi kutokana na vikwazo ilivyowekewa na mataifa makubwa duniani zikiwemo Marekani na Uingereza. Lakini imekuwa tofauti kabisa, kwani Urusi bado ni nchi yenye nguvu kiuchumi. Putin ni kiongozi anayeongoza kuwa na ulinzi mkali duniani. Analindwa masaa 24 na walinzi wake ni wawazi na wasiri. Urusi ni miongoni mwa nchi zenye silaha hatari zaidi za kivita duniani. Pia Putin ni miongoni mwa maraisi tajiri zaidi duniani. Je, Putin ni binadamu asiyekufa, anasafiri katika muda? Majibu ya maswali hayo yatabaki kuwa ni uwezo wa Mungu pekee. Anapoamua kukichukua kiumbe chake alichokiweka mwenyewe, hawezi kushindwa wala hana yeyote mwenye uwezo wa kumzuia. Pia anapoamua kukiacha kiumbe chake, vile vile hashindwi kabisa. Kila kitu duniani hutokea kwa sababu maalumu. Hata wewe na mimi tupo duniani kwa sababu maalumu. Kwa hiyo kusafiri katika muda ni kitu kinachowezekana, lakini ni kwa upande wa dini kama tulivyoona, kwa maana kuna nguvu za Mungu. Na endapo kuna uwezekano wa kisayansi, basi tungeshuhudia watu wakisafiri katika muda kwenda mbele na kurudi nyuma watakavyo. Kwa hiyo Putin ni kama watu wengine ambao tunawasoma katika vitabu na kuwatazama katika movie. Na kama hao wote wanaodhaniwa walisafiri kweli katika muda, basi naamini walisafiri kwa uwezo wa Mungu pekee ili kuonesha utukufu wake, kama alivyotuonesha kwa waliosafiri katika vitabu vya dini tunavyoviamini na kuvifuata. Katika dini mbalimbali, uzima wa milele unatarajiwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu pekee kama tuzo kwa mtu aliyefuata uadilifu wakati wa kuishi duniani, yaani ni baada ya kufa. Na katika Biblia wa Korinto 15 mstari wa 52 inasema kwamba kwa dakika moja fumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho, maana parapanda italia na wafu watafufuliwa. Katika Qur'an sura ya 3 aya 185 inasema kwamba kila nafsi itaonja umauti na bila shaka mtapewa ujira wenu kamili siku ya Kiyama, na atakaye hepushwa na moto na akatupwa peponi, basi huyo amefuzu. Na maisha ya dunia si kitu kabisa, ila ni starehe ya udanganyifu. Kwa hiyo kuishi miaka mingi au kusafiri katika muda bado si kitu, Ingawa binadamu amekuwa akitafuta huku na kule uwezekano wa kuishi maisha ya milele bila kufa, lakini maadamu binadamu itafika muda na saa atakufa. Umasikini au utajiri wake wala hautamsaidia, isipokuwa kitakachoangaliwa ni matendo yake ya hapa duniani. Hivyo basi, kuna kila umuhimu wa kuangalia matendo yako, namna unavyoiendea siku, utafutaji wako, kauli zako, siku moja zitakuja kukusaidia, hasa katika maisha ya siri baada ya kufa, ambayo mimi na wewe bado hatuyajui kabisa. Siku ya kifo ya Putin, siku hii dunia itasimama na wengi hawataamini kabisa. Hivi uliwaza kwa nini hawataamini? Kwa sababu kila mtu anajiuliza, Urusi itawezekana vipi bila Putin? Au unaitazama vipi Urusi bila Putin? Na je, ni nani atakuwa tishio kwa mataifa makubwa mwenye kuamua kufanya bila kuogopa wala kuhofia mtu yeyote yule? Mungu pekee ndiye mjuzi na mwenye majibu ya yote. Mimi ni Haji wa Kasim, teacher wa Kiafrika. Instagram napatikana kwa Haji wa Kasim.
The Brain Food. Chakula cha ubongo.